Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki.
Mzee wa data, Simba Sports Club anamkaribisha Kagera Sugar, na tukitazama kwenye msimamo, Simba iko nafasi ya 5 ikiwa na point 19, wakati Kagera Sugar ikishika nafasi ya 12 ikiwa na points 13. Tutaraji kuona mchezo wa aina gani?
Mchezo huu utakuwa mkali. Mkali si kwa sababu ya nafasi hizo ulizozitaja, isipokuwa labda tunaangalia mabenchi ya ufundi. Simba, hii ni mechi ya kwanza ya ligi kuu inayosimamiwa na kocha mpya waliyemtoa hivi karibuni kutoka kule nchini Algeria. Tunazungumzia Abdelhak Benchika, mmoja kati ya makocha bora watatu barani Afrika kwa msimu uliopita, na tuliona alikuwepo katika kuwania tuzo za kocha bora. Mwisho wa siku mshindi akawa Walid Regragui, kocha wa timu ya taifa ya Morocco. Sasa Benchika ambaye ni bingwa wa Super Cup, taji la Super Cup ni lile linalohusisha bingwa wa kombe la shirikisho na bingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika wakikutana, bingwa wake ndio Super Cup. Yeye ndio bingwa huyu, kwa sababu msimu uliopita alitoa ubingwa wa kombe la shirikisho akiwa na USM Alger, lakini pia akachukua hiyo Super Cup akiwafunga Al Ahly. Kocha wa profile hii ya wasifu huu, ni matarajio yangu na wengi kwamba kwenye makaratasi basi atataka aanze vizuri, asianze vibaya. Katika mguu wake wa kwanza akiwa anaiongoza Simba afanye vizuri, na hasa kwa kuzingatia kiwango bora ambacho timu yake imeonyesha hivi karibuni tangu kutoa kwake. Mechi waliocheza dhidi ya Wydad walionyesha kiwango cha juu sana, ingawa walifungwa. Mechi nzima wamiliki mpira asilimia 44, lakini walipiga mashuti 14 kuizidi Wydad iliyopiga mashuti 13. Ingawa mashuti ya kulenga lango walipiga mawili, Wydad walipiga mashuti 6. Nimejaribu kukumbushia tu hapa. Kurudi kwenye mechi hii sasa, Simba ambayo hivi sasa kwenye makabrasha ya CAF, shirikisho la soka barani Afrika, ni klabu namba 7 kwa ubora barani Afrika, ikizidiwa tu na Al Ahly na Wydad na Esperance de Tunis na Mamelodi na Raja na CR Belouizdad, inafuatia Simba Afrika nzima. Wanacheza dhidi ya nani? Dhidi ya Kagera Sugar. Kagera Sugar kwenye ligi kuu Tanzania bara hivi sasa, hiyo position uliyoitaja, wana sifa zifuatazo. Wao ndio timu miongoni mwa timu zenye huruma mno mbele ya lango la wapinzani, kwa maana kwamba mwingine angesema safu mbovu ya ushambuliaji, mimi nasema safu yenye huruma kwa wapinzani. Ni kwa sababu gani? Mpaka dakika hii wamefunga mabao 8 tu nani Kagera Sugar, na ndio timu yenye mabao machache. Wako sio peke yao, wenzao ni nani unajua? Geita Gold, wenzao ni Mashujaa. Zote hizi zina mabao 8, tunakuwa ndio timu zilizofunga mabao machache kuliko zote. Lakini unapokwenda katika timu zinazofunga mabao mengi, zinazoruhusu mabao mengi, wao wana ukuta imara sana. Ndio timu ya pili kwa ukuta mgumu baada ya Yanga. Yanga wameruhusu mabao 5, inayofuatia ni Kagera Sugar imeruhusu mabao 9. Alafu ndio unaikuta Azam mabao 10, unaikuta Namungo mabao 10, alafu ndio anakuja Simba wameruhusu mabao 11. Kwa hiyo hii ni Kagera Sugar ambayo unaikuta kwenye swala la mabao, unaikuta kwenye maeneo yote chanya na hasi. Chanya kwa maana kwamba wana ukuta unaoruhusu mabao machache sana. Kwa system as a team kwenye kuruhusu mabao they are very good, wazuri sana. Wakiwa katikati pale kwa kina Abdalla Mfuko, wakiwa na Deus Bukenywa wako vizuri katika Deus Bukenya wako vizuri katika kulinda lango lao lisiruhusu mabao, wakiungana pia na viungo wa ushambuliaji akiwemo Seseme. Lakini kwenye kushambulia hapa ndo nasema upande hasi, kwa sababu safu ya ushambuliaji ikiwa na kina Anwar Jabir, inachotakiwa ni kupiga mabao mengi iwezekanavyo. Kwenye ligi hiyo hiyo ambayo wao wana mabao waliofunga mabao 8 tu, ndio ligi hiyo hiyo ambayo kuna timu ina mabao 31 ambayo ni Azam. Wanacheza na Simba ambayo yenyewe imecheza mechi chache, mechi 8, lakini tayari na mabao 18. Wao wana mabao 8 tu, hata 10 hawajafika. Sasa ni matarajio yangu kwamba katika mechi hii chochote ambacho Kagera Sugar watadhania kupata matokeo chanya dhidi ya Simba, basi itategemea namna ambavyo kina Anwar Jabir watatumia nafasi vizuri pindi watakapozitengeneza, kwa sababu huwa wanafika. Ufungaji ndo kidogo imekuwa shida Kagera Sugar, lakini pia safu yao ya ulinzi bila shaka watatekeleza wajibu wao ili kupambana na safu kali ya Simba Kwenye kufunga mabao kwenye ligi kuu. Kwa nini nimetumia neno kali? Simba wana mchezaji kwa mfano Jean Baleke. Yeye kwenye ligi kuu Tanzania bara yuko na rekodi nzuri sana, takwimu nzuri sana kiasi kwamba kina Bukenya watatakiwa wafanye kazi ya ziada au kina Mfuko wahakikishe hawaletewi madhara. Kwa sababu gani? Simba na mabao mangapi tumesema? 18. Katika haya 18 huyu mwamba Jean Baleke amefunga mabao 7, ametoa assist 1. Mabao 8 katika 18 anahusika yeye. Kivipi? Simba si amecheza mechi 8, yeye kacheza mechi 7. Dakika alizocheza 403. Kwenye dakika hizi 403 huyu mwamba kapiga mashuti 12. Katika mashuti 12, 10 yamelenga lango. Hapa tunazungumza shooting accuracy, yani umakini wa kupiga mashuti ya kulenga shabaha ni asilimia 83.3333 to infinity, around asilimia 83. Hiki ni kiwango cha juu. Sijaona mchezaji kwenye ligi kuu Tanzania bara kati ya zile timu ambazo ziko juu juu kule ambaye ana kiwango hiki cha ufanisi katika kulenga shabaha. Mashuti 12, 10 yamelenga lango. Halafu katika hayo 10, 7 kamba. Umeshaona? Manake mtu anaweza kukumbuka Peodoh Pacome Zouzoua yeye kapiga mashuti 19, 12 ndio amelenga lango. Shooting accuracy asilimia 63. Kuna nani? Stephane Aziz Ki naye ana mabao 7, kapiga mashuti 26, 16 ndio amelenga lango. Shooting accuracy ni asilimia 61. Nani mwingine? Maxi Mpia Nzengeli. Maxi Mpia Nzengeli kapiga mashuti 20, 10 yamelenga lango. Shooting accuracy ni asilimia 50. Baleke mashuti 12, 10 yamelenga lango. Shooting accuracy ni asilimia 83. Sasa Baleke namtaja sana hapa, siwataji wengine japo nao wana madhara kwa Mtibwa wasipo, I mean kwa Kagera Sugar wasipojipanga. Nitarudi tena kwa Baleke na kwa kuwataja tu. Kuna Onana ameanza kuja vizuri ligi ya mabingwa, alichokionyesha Mwalimu Benchika yeye anaonekana ndio mchezaji mmoja wapo kati ya wale ambao wanawapanga kikosi cha kwanza. Atataka aonyeshe makucha yake. Mpaka sasa ana goli moja katika ligi kuu. Lakini kuna Kibu Dennis Prosper atataka akipata nafasi aonyeshe makali yake. Kuna Chama Jose luismiquissone akipata nafasi, kuna Saido Ntibazonkiza mfungaji bora msimu uliopita ligi kuu Tanzania bara akimaliza mabao 17 kama Mayele, akiwa mchezaji namba 2 kwa kutoa pasi saidizi za mabao pasi 12 baada ya Chama pasi 14. Hawa wote wakipata nafasi kwenye nyakati tofauti wanaleta madhara.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, siku ya mita moja kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga siku ya mita moja kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka siku ya mita moja kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga siku ya mita moja kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.